Mabagu itu.
Hiyo mita niliyoto.
Mwaso.
Naam.
Njoo.
Wazazi wanauza gongo, huwezi ukawa kweli bila uongo.
Mwaso, nani anauza gongo?
Hapana mama, sio wewe, sio wewe.
Kwa hiyo ni babako ndo anauza gongo, si ndio?
Hapana mama, sio wewe wala baba. Sio.
Aha, kwa hiyo ni mama Edwin au wewe ndo mzazi unayeuza gongo kama sio sisi wote hapa?
Hapana mama, yani hii ni nyimbo tu.
Mwaso, kwa nini uanze kuimba hiyo nyimbo baada ya kuniona mimi? Manyimbo yote milioni mia ngapi sijui dunia nzima, kwa nini uione tu hiyo ya gongo na uimbe mstari tu wa kusema wazazi wanauza gongo eh? Kwa nini Mwaso?
Hapana mama, yani haina maana hiyo, haujaelewa tu, haijamaanisha hivyo mama.
Aha,
Haijamaanisha hivyo nafikiria.
mabagu, sasa nimeelewa. Kwa hiyo manake Mwaso mimi sielewi, maana yake mimi sina akili, si ndio?
Hapana mama.
Maana yake sasa ulivyoniambia mimi sina akili, ndio maana umeniimba kwamba nauza gongo. Maana yake Mwaso mimi humu ndani unaniona kama ni mzazi muuza gongo, tena sio mimi peke yangu, mpaka babako unamuona ni mzazi muuza gongo.
Sio hivyo mama.
Mabagu tu, namwambia babako, namwambia umesema babako anavuta bangi, anauza gongo na anawekaga mlegezo.
Sasa sikiliza. Ha. Mama, lakini hapo umeongeza tu chumvi hapo.
Namwambia ngoja aje. Nyimbo zote milioni mia ngapi hizi ukaimbage tu ya kuuza gongo, tena venyewe umeniona mimi tu. Kwa nini usingeimba hata nyimbo ya Bahati Bukuku? Ungeimba Waraka wa Amani au ungeimba hata ya Walter Chilambo Only You. Umeanza kuimba za kuuza gongo. Kwa hiyo sisi ni wazazi wa uza gongo. Babako ni muuza gongo mkubwa na mimi ni muuza gongo. Safi, safi Mwaso. Umeamua kututukana. Safi Mwaso. Tena umesema na hatuna akili. Safi Mwaso.
Mimi sijasema.
Sisi hatuna akili wauza gongo. Safi Mwaso.
Mama, lakini mimi sijasema hivyo.
Sitaki maelezo. Akija babako namwambia.
Da.
Leo lazima umejichanganya mwenyewe, umeingia kwenye mfumo. Leo lazima kikurambe Mwaso.
Lakini mama,
Sisi wauza gongo.
hamna.
Tumekuzaa unatutukana.
Hamna. Sasa mama,
Nakupa laana Mwaso. Uji kuota nywele kwenye hicho kipara.